Pepa hii inafanya nini pale kama mwalimu anaelewa? Si angesaisha tu direct moja kwa moja kwamba hili swali jibu lake ni hili. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Siwatii moyo wanaofeli, lakini nataka niwaambie wasijiue. Sio kwamba alitoka shuleni bila kitu chochote. Ndio maana mitihani ingetungwa kwamba andika ulichojifunza ukiwa shuleni. Hakuna mahali. Wakati sio hivyo, wenzetu Ulaya wale waliosoma nje wanafahamu, au wale waliofundishwa na wazungu. Mtihani wa mzungu huwezi kufeli. Yeye anaweka kila kitu openly. Hafichi kitu. Halafu utasikia Waafrika, mitihani ya wazungu ni sharo. Haya, sasa tuje kwenye practical. Nani aliyefaulu? Sisi wenye mitihani migumu na wale wenye mitihani miepesi. Nani anatengeneza ndege? Nani anatengeneza magari? Nani anatengeneza kompyuta? Sisi mitihani migumu tunaishia kuchonga madawati. Lakini vile vitu vyote vya nani hatuwezi. Ndio maana nilikuwa nahubiri mahali fulani, watu wakachukia kweli. Wanipigia mpaka simu kunifokea. Mchungaji, vitu vingine unaongea tu, huu unafanya utafiti. Mimi nikamwambia tusipobadilisha elimu zetu sisi wa Afrika, tutaendelea kwa watumwa wa wazungu wakati wote. Nikamwambia hii miaka hii sio ya kukadirisha eti kuna mbu, mbu ana miguu mingapi, sijui panzi ana macho mangapi, sijui samaki anapumua kupitia matamvua. Hivi miaka hii wewe unakadirisha miguu ya panzi. Wenzako wanakadirisha watoto, wanawafundisha kutengeneza kompyuta, kutengeneza magari, kwanza wachore panzi na miguu. Alafu anamaliza shule hakuna soko la panzi. Kwani kuna mahali popote ataajiriwa ili akachore miguu? Unaweza ukazunguka mjini maofisini nini? Wewe ni professional wa nini? Najua panzi ana miguu minne. Anakuambia hiyo hiyo, nenda kaokote panzi huko. Sisi hapa tunataka wataalamu wa mambo ya kompyuta, wataalamu. Tuitakiwa haya masomo watoto waanzie nursery. Vitu ambavyo hata kimaliza shule ana kitu cha kufanya. Wana uwezo wa kujiorganize wanafunzi watano wakaanzisha kampuni ya kutengeneza simu itakayoitwa Kokonyo. Yani hapo simu iko hapo inaitwa Kokonyo. Amen. Lakini sisi tunakazana kuwakaririsha vitoto kariri miji mikuu ya Afrika ambayo mtoto kwenda kuishi huko. Yaani mtoto anataja miji yote, unamuuliza hii miji utaenda kuuza wapi sasa? Ina soko gani? Amen. Huko hapa. Muulize jirani yako, unaendeleaje na miguu ya panzi uliyokaririshwa shule? Unaendeleaje na miguu yetu? Wanajua hatufiki popote. Wao walishahama. Amen. Na ndio maana mnaona viongozi wetu wa kisiasa wakubwa hawataki watoto wao wasome hapa. Kwa sababu wanajua hapa kuna elimu ya miguu ya panzi, nampeleka kule kwenye kompyuta. Na si uzalendo uanze na huyo kiongozi mwenyewe. Inakuwaje sisi kule Tanzania watoto wa wakubwa wanaanza na Kiingereza toka kindergarten. Hasa unajiuliza huu uzalendo uko kwa watu masikini ila sio viongozi. Amen. Tunaelewana? Tuachane na hayo. Turudi kwenye somo.
Vinamfanya huyu mtu ambaye amekubali aferi kutii. Kitu gani kinamfanya asitii hapa? Mnakumbuka? Jambo la kwanza, watu wa kuvunja moyo ni jana. Juzi Mmesahau. Muulize jirani yako, ulimaliza darasa la ngapi? Kwa hiyo pointi yangu hasa hapa, tunatamani ujue kabisa kwamba unaishi, lakini wako maadui ambao wanapambana na wewe. Ufikie hatua ya kufikia hatua ya kutii, kwa sababu habari za kukubali hizo najua huna shida. Watu ambao wakati mwingine wamegeuka kama mbwa kukuvunja moyo kwenye safari yako, wanakukatisha tamaa, hawataki usogee. Yaani hao achana nao, wewe endelea kusonga mbele. Kitu nachokifanya hakiwezi kukosa ambao hawataki uvuke. Wanataka uwe feria kama wao walivyo feria. Wanakutafutia namna yote ya kukukwamisha. Ukitaka kufanya jambo unashangaa mashambulizi yanaanza. Mashambulizi, mazomeo, watu wa kukatisha tamaa, watu wa kukusema. Haini kama unajua, yani hakujui, hakufahamu, lakini anavyokushambulia. Hey, nyie mnatafuta hela tu. Yani wanatushambulia. Tungekuwa watu wa kukata tamaa, leo hii tusingekuwepo kwenye mitandao. Somo la kuliko nyie mlioko hapa. Ndio maana kuna vitu naongea mnaweza mkasema mchungaji hivi anatuona sisi wapagani sana, anatuona sisi hatuko sawa sana. Facebook ya Pastor Daniel Mgogo utaona clip moja ina watu zaidi ya 20,000. Hizi zingine zina 4,000, elfu ngapi, elfu ngapi. Lakini ndani ya hayo maelfu wako na wale wanaobweka. Lakini sisi hatuwezi kuwasikiliza hao, tunaangalia maelfu wanaotukubali. Kwa sababu lazima ulijue jambo hili kwenye akili yako. Mungu hawezi kukupa watu wote. Kuna kundi la watu wanaokupa ushughulike nao. Hao wengine wamepewa wengi. Mimi sikuelewi kabisa. Naambia we tafuta mchungaji unayemwelewa sana, kula bando kwa ajili yake. Mimi niachie wa kwangu ambao Mungu amenipa. Hao mpaka unajiuliza haya madudu watu wanakula. Unashangaa mwingine anasema niweke matano. Unashangaa mwingine anasema yani yapo haya. Mungu wangu, nifungie huo mzigo wa kutosha. Wakati huo unasema hiki chakula gani hiki? Amen. Ukienda wale watu wa baharini, kuna vikorokoro vingine wanakula dudu kabisa.
Kwa sababu sio kila kitu kimewekwa kiliwe na wewe. Vingine vina wenyewe. Ndio maana hotelini unaletewa kitabu kwamba vyakula ni hivi. Unajua huwezi kula kila kitu. Amen. Utasikia hapa pana chipsi, hapa pana nyama ya nguruwe, hapa pana kuku, hapa pana samaki, hapa pana majani, hapa uchague. Lakini haimaanishi. Ndio maana wakati mwingine unateseka kwa sababu unashughulika kwamba dunia yote ikukubali. Wewe ni nani ambaye paka jamaa alitaka kumpeleka mahakamani, anasema Mungu apelekwe mahakamani, kuna vitu anafanya sio sawa. Pia hii haya mafuriko haya. Kwa nini anashindwa kuzuia upepo unaezua nyumba zetu? Yupo tu. Aje mahakamani. Hakimu akasema hii kesi iko sawa. Huyo jamaa akawa anazurura na karatasi. Kwa hiyo baba, ukisema hapa Mungu yuko hapa, jamaa anaweza katokea kwamba namuomba saini hapa, kuna kesi mahakamani. Neno hilo hilo linawakwaza wengine. Ni mambo ya ajabu. Yaani unahubiri neno, watu wanaokoka kwa machozi, alafu mwingine anainuka pale anasema mmetu. Siku moja nilikuwa nahubiri kwenye kanisa moja, mchungaji mwenyeji akamenikalisha ofisini akasema, mchungaji, hii kitu haiko sawa. Akasema kweli eh? Akasema say. Yaani wakati tunaongea kwa kweli mimi sijakuelewa, ingawa mimi ndio mwenyeji wako. Hajamaliza kuongea. Ulisema hivi na hivi, ni mimi, ni mimi. Mchungaji akabaki, eh? Nikasema maliza kesi hiyo sasa. Akasema maana yake nini? Ina mtu wake. Yaani kuna watu wengine hawezi kupona ukimhubiria kwa hekima. Anataka rafiki zangu hawa, Mungu amewapa neema. Wanajua kuselect maneno. Si unaona kwa konya akisimama hapa. Yuko so selective, anapanga maneno. Busara. Kwa sababu ni wachungaji wanatunza watu kutoka Januari mpaka Disemba. Akiwafurumusha hata baki na mtu. Kwa hiyo inabidi yani anamnyoa kunja huku. Ala, kichwa kikae sawa. Amen. Na Mungu ametuweka jiwa nyundo. Yaani neno linalia nde ndo anakaa sawa. Wewe jamaa mmoja aliniambia, nilisikiliza mahubiri, siwazi pombe. Wiki hawazi pombe. Alisahau kama nakunywa. Yaani wiki ya pili ndo nakumbuka. Ha. Kwa sababu kuanzia leo sitarudia tena. Lakini wiki, kwa sababu nilieleza madhara ya walevi. Yaani kazi ya kuishi na mlevi jinsi ilivyo msalaba.
Msalaba. Wewe fikiria unakaa naye kwenye matatu, unatamani kushuka kabla ya kituo. Jinsi na walivyo bahati mbaya mtu anatakiwa akapokelewe kwa busu, akapokelewe kwa hagi. Mlevi anafika nyumbani haji wake anabaki kuwa ndugu mtazamaji. Anamtazama anapoingia, anamtazama anaporudi, anamtazama. Sasa mama anajiuliza, hivi mimi kweli mateso? Sasa nilieleza shida ya walevi na tabu zao. Yule baba alisahau pombe wiki nzima. Ni saizi ya baadhi ya vichwa. Baadhi ya vichwa havihitaji kubembelezwa. Vimeshahubiriwa Injili. Wenye busara hazikubadilika. Ndio Mungu katuinua sisi sasa tushughulike navyo. Nitunze hilo kanisa mwaka mzima, memba watakimbia. Kwa sababu we injili kama hizi unazipata kila siku. Yaani hapa wapasta wanyama ameniita kwa special operation. Yaani nikishafanya operation Jumatatu naenda zangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa nini watu wanafika mahali wanakubali lakini wafikii hatua ya kutii? Tumesema wengine wanavunjwa. Leo nataka niingie hatua nyingine ya tatu. Kitu gani kinachofanya watu wengi wanashindwa kufika? Nenda pale Mithali. Wale ambao mko kwenye simu, search Mithali 28. Najua vichwa vina mambo mengi. 13 pale. Vijana wetu wameshatuweka. Mko safi kabisa. Amen. Fundi yuko wapi? Mtaalamu wa mambo haya anayeweka huko. Ah, uko kule. Dokta wako alikwambia unaruhusiwa kwake. Hatafanya nini? Kwa lugha nyingine hatafikia mema ya bali ye kuna kuziacha. Kwanza, hatua ya kwanza tumekataa kuziacha kwamba mimi ni mwenye dhambi. Hii kitu nayofanya haiko sawa.
Yaani habari ya kuziungama dhambi, yaani kuziungama ni kitu rahisi, kwamba ulevi ni mbaya. Huo hata mlevi mwenyewe anaungama kwamba pombe haifai. Kwani yuko mtu ambaye anajua kwamba pombe haifai? Si watu wanajua. Ndio maana tulipokuwa pale kwa pastor wangu Kokonyo, tukasema ndio maana hakuna mlevi anaanzaga kunywa kwa maombi. Uliwahi kumuona mlevi ameweka pombe mbele anasema let us pray? Na maombi. Kwa nini hawaanzi na maombi? Wanajua hii kitu, wanaungama kwamba hii ni mbaya. Wanajua. Siku moja tulipita mahali, hizi njia za chochochocho hizi tunatembelea Wakristo, tukapita pita, wakasema mkiingia hapo. Unaona sasa mlichokiona hapa sasa. Unaona sasa. Yaani wanaungama kwamba hii kitu ni mbaya. Lakini kuziacha, yaani kukubali ni kitu kingine. Lakini kutii ndio shughuli. Hawa wanaungama. Hebu tuulizane maswali mengine ambayo sio mazuri sana. Hivi watu hawajui kabisa kwamba kuwa na mpango wa kando sio vizuri? Tanzania tunasema michepuko. Michepuko manake diversion. Yaani una divert. Hivi wache wakati wanajua hii kitu. Peter. Maana Wakenya usipotaja kwa Kiingereza, Wakenya wajidai wazungu. Wakati sisi tunajua we Mluya kabisa kabisa. Situdanganye hapa. Tunakujua we Mkisii kabisa. Halafu unajifanya mzungu. Paka wengine mpaka naongelea kwenye pua, you know. Utakuja kupata kansa bila sababu. Pua zetu na za wazungu ziko tofauti. Za wazungu ndefu zimeenda, kwa hiyo ni sawa tu. Sasa weka kwako kafupi yako alafu na utakuja kupata kansa ambayo hukuitarajia. Ndio nawaambiaga watu, wewe ongea tu kama Mwafrika. Kwa sababu Mungu aliweka mishipa yetu na misuli na kila kitu viendane na kila kitu. Yaani unavyocheka Mungu amenani. Ukicheka tofauti na system ya mishipa yako, unautesa mwili. Kama Mungu amekuweka ucheke kaka kaka, cheka tu hiyo hiyo, iachie. Kwa sababu ndio unakunjurua mishipa yako. Sasa unachekea tumboni. Unamdanganya nani? Haya bwana. Haya Wakenya, Peter. Peter mlango ule wa 5. Wa kwanza. Barua ya kwanza ya Peter. Mlango ule wa 5. Mstari ule wa ngapi? Wa 5. Nikwambie kitu gani kinafanya watu wanakiri lakini hawako tayari. Kijana wetu ameshaweka. Safi sana. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini nani? Naam, ninyi nyote jifungeni nini? Mpate kufanya nini? Kwa sababu Mungu huwapinga watu gani? Lakini huwapa wanyenyekevu nini? Kumbe tumeshagundua tatizo linalowafanya watu wengi wasifikie hatua ya kutii, kwa sababu utii na unyenyekevu ni mtu na ndugu yake.
Vinakaa mtaa mmoja, one street. Kutii na unyenyekevu. Lakini adui wa unyenyekevu ni nani? Ni kiburi. Anasema uwapinga wenye kiburi. Moja ya vitu vinavyowafanya watu wakubali lakini wanashindwa kufikia hatua ya kutii ni kwa sababu ya kiburi. Yaani kiburi kinakufanya kile kitu unakijua hiki kitu hakifai, lakini unakifanya tu, una force tu, unakifanya. Na kwa nini unakifanya? Kiburi tu. Na Mungu ameshasema kwamba usitegemee neema, anawapa neema wanyenyekevu, neema wanyenyekevu, sio wenye kiburi. Na mara nyingi kiburi, na bahati mbaya kiburi hakionekani. Yaani kiburi sio mapembe kwamba kila mtu ajua huyu ana kiburi kikubwa, huyu ana kiburi kidogo, huyu mapembe yameenda juu sana, ana kiburi sana. Kiburi, unajua kuna watu anakuwa hata ukimwambia kaa anasema nikae. Nikae. Fanyaje? Amesimama. Mtu mwenye kiburi ambaye amechanganya na unafiki. Hey. Anaweza kawa na kuchekea na kutabasamu na nini, mpaka unasema kwa kweli, lakini kule ndani yuko kinyume na wewe asilimia zote. Ndio hii tunayosema mtu anajua kabisa mipango ya kando haifai, kudivert michepuko haifai, lakini kwa nini anafanya? Kiburi kiko ndani kwamba kwani nikifanya atanifanya nini? Ukifikia hatua ya kusema atanifanya nini, hakuna wa kukuzuia. Hasa sisi wanaume ambao una hela, wewe ndio unamtunza mke wako. Mke wako hafanyi kazi, kama anafanya ni kidogo. Wewe ndio mwenye salari kubwa, ndio unanunua maploti, unanunua magari, unanunua vitu gani, unampeleka shopping na nini, unamrudisha. Unafika mahali unasema nimnyenyekee, atafanya nini? Maana unajua kuna akili ya mwanaume inarogwa mpaka inarogeka mpaka namuona mke wake kama sehemu ya wanyama walioko pale nyumbani. Yaani the way anavyomtreat pig ndivyo anavyomtreat mke wake. Anavyomtreat paka, mbwa, dogs, sinani, ndivyo anavyotreat mke wake. Yaani mbwa akikosa toka, mke wake naye toka. Sijui tena toka. Yaani kuna wanaume msiwaone barabarani wanaonekana watu wa maana maana. Yaani kwenye familia zao watu wa hovyo mno. Paka unajiuliza hivi kama madaktari wote tungepita kwenye vipimo tukapimwa. Hivi ni kweli kuna wanaume wanastahili kukaa na familia kweli? Kuna wanaume walipaswa kuwa hospital. Wamefungwa minyororo kabisa. Yaani doctor anasema kichacha huyu kiko hai. Alafu ndio anaishi na mtu. Huyo mama anaisomaje namba hapo nyumbani? Mama ni kufokewa mwanzo mwisho. Akifika tu mlangoni ni mafokeo. Fungua mlango. Wanafungua na kaa, habari ya kazi. Achana hiyo, chai. Analeta hapo chai, anasema ndio nini? Amesema chai. Nimesema kahawa, kofi. Hey, samahani, maji. Ile nani hita inapasha. Washa. Kila kitu. Hey. Hey. Sasa mama anajiuliza, hivi nimeolewa na mume au naishi na afande ambaye hajapata kazi jeshini? Yaani wanaume ni maafande ambao hawajaajiriwa jeshini. Yaani kila wakati ni hai, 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 hai. Ndio maana ninakwambiaga siku zote, ndio maana angalia wanawake wengi wako close to tamthilia, zile movie za Kifilipino, sijui movie za kinini, ndio wako pale siku zote, kwa sababu kule ndiko nakoona love. Kule ndiko na experience kwamba kumbe mwanamke anapaswa kuishi hivi na mume wake, kumbe anapaswa kukaa hivi. Ndio unakuta ni mama na anatabasamu anasema Anavyoona kule kwenye movie, yani mwanaume anabeba mke wake anasema, yani nikute tu kabisa baba Baraka amenibeba mimi baba Pendo. Wewe usije ukathubutu ule mzigo mwingine kabisa, huwezi, ni mzito, huwezi kubeba. Huwezi kubeba. Kwa hiyo umefurahi. Kwa hiyo wamama wengi wanafurahi. Anafurahia anavyoona mume wake anamlaza mke wake, anamchezea nywele, anamlaza mpaka mama analala, anakuwa kama alikufa mwaka jana. Yaani yuko pale, mwisho anamuinua anasema twende kalale baby, twende kalale. Anamshika kwa upendo, anampeleka, anaenda naye mpaka chumbani, anamlaza, anamfunika. Unakuta kama mama, na mama ukimdekeza, yani wana act hawa ni bonge la wasanii. Kwa hiyo anakuwa kama kweli hajaamuka bado, kweli ana usingizi, kweli unampeleka pale anakuwa kama kweli maiti iko mochwari, yani unamfunika kama kweli. Ukimaliza kumfunika rudi unakuta kichwa huyu anainua. Lakini wanajisikia fahari. Hasa kuna wamama hawajawahi kuenjoy. Wamama mlio kwa marriage, mlioolewa, punga mikono hivi. Unakumbuka mara ya mwisho kulazwa? Unakumbuka mara ya mwisho kufunikwa? Unakumbuka? Nimesema wamama. Wewe mbona unajifagiria? Umekumbuka mara ya mwisho mume wako kukufa paka na wewe unajisikia kweli wewe ni mume, mke wa mtu, bibi ya mtu? Umewahi? Yaani hata ukisikia usingizi kwa sofa, usipoamushwa na kofi, utaamushwa na kikombe cha maji. Unasikia karare.